Nimezungumza na msanii wa Tanzania Heavy Girl ambaye ameendelea kuwa mfano wa kipaji kinachotambulika kimataifa licha ya kutopewa uzito unaostahili nyumbani. Heavy ameshiriki kwenye Africa Now Radio episode ya 94 wiki chache kabla ya toleo la 100, akiwa mmoja wa wasanii wachache kutoka Afrika Mashariki waliopata heshima hiyo. Kwenye kipindi hicho kinachorushwa na Apple Music One na kuendeshwa na Nandi Madida, Heavy alizungumza kuhusu EP yake ya kwanza yenye wimbo kama My Rider na mwelekeo wake wa muziki wake. Kitu ambacho amekiandika Heavy baada ya kuona ni mmojawapo kati ya wale ambao wamepamba cover hili, ameandika, huu ni wakati mkubwa zaidi kuliko mimi, ni kwa yoyote anayeota ndoto kubwa ndani ya Afrika Mashariki. Aliandika Heavy akionyesha jinsi alivyoona tukio hilo kama ushindi wa Afrika Mashariki. Lakini tofauti na mataifa kama Nigeria, Afrika Kusini na Kenya ambayo huwapa wasanii wao heshima kubwa wanapotambulika kimataifa, Heavy bado hapewi uzito ndani ya nchi. Hakuwahi kuandikwa sana kwenye vyombo vya habari vya nyumbani licha ya kutangazwa na Apple Music, jukwaa ambalo si wasanii wengi wa Kitanzania wamelifikia. Heavy sio tu kipaji cha muziki bali pia ni sauti ya kizazi kipya chenye ndoto kubwa. Anafanya kazi kubwa kuipa Tanzania heshima kimataifa bila kuwepo kelele nyingi, na sasa ni wakati wa sekta ya muziki wa nyumbani kutambua na kumuunga mkono. Hii imeandikwa na Enki Franki. Kwenye cover hili la Africa Now Radio hapa anaonekana Black Sherif, yuko Heavy, yuko Ayra Starr, lakini pia yuko Abigail Chams kutokea nchini Tanzania. So ni kitu kikubwa na kitu kizuri sana Heavy Abigail Chams kuwa kwenye cover hili. Nimezungumza na Heavy azungumzie kwanza amepokea vipi jambo hili kutoka Apple Music.
Kuwa mmoja wa cover ya Stars kwenye episode ya 100 ya Africa Now Radio ni heshima kubwa sana kwangu kama msanii kijana kutoka Tanzania. Yaani nimejawa na shukurani sana sana sana. Nawashukuru Apple Music, nawashukuru mashabiki zangu, my team, my boss B-Boy Beat. Safari ambayo imekuwa ni ndefu sana ya milima na mabonde, lakini always they support me. Inanipa moyo sana, yani inanipa nguvu. Unajua kuwepo kwenye ile cover na wale masuperstars wakubwa sana inanipa moyo kwamba yani nakujua kwamba nipo kwenye njia sahihi. Yani nipo kwenye njia sahihi kwamba niendelee kufanya vitu, niendelee kufanya, niendelee kujituma, kufanya, kutengeneza mziki mzuri kwa sababu nipo kwenye njia sahihi. Kwa hiyo I'm so excited to be there with them.
Heavy umekuwa ukifanya vizuri kimataifa na umetambulika kimataifa kama hivyo Apple Music, lakini pia tunakumbuka Rolling Stone walikuandika na walikuweka vizuri kabisa kutokana na EP yako ambayo uliachia. Haya mafanikio kwako yanamaanisha nini kwa namna ambavyo unaimbwa kwa ukubwa sana kimataifa tofauti na ndani? Labda ni management ndio imepanga hivyo.
Hapana, hiyo imetokea shavu tu, si wenyewe hatukutegemea kwa sababu sisi tuna focus nje na ndani. So ndo maana kila nyimbo ninavyofanya na mix na blend different genre of music, naweka bongo flava, naweka afrobeat kwa sababu nataka kulenga kote, soko la nje na soko la ndani. So imetokea shavu, ni Mungu tu ameamua kufungua njia. That's why tumeweza hata kupenya sehemu nyingine ambazo hatukutegemea kupenya.
Na kwa mtu ambaye labda hajawahi kukusikia mwanzoni ukizungumza, ilikuwaje ukatokea kwenye Africa Now Radio Show?
Kwa watu ambao wafahamu, nilipata shavu, nilitumiwa DM email na brother Kari kutoka CEO wa Apple Music ya Africa, nikaambiwa nimekuwa recognized kwenye Up Next 2025 campaign with Apple Music. So ilikuwa hivyo, ilitokea shavu kama hilo, tulifurahi sana mimi na my team. We were very excited kuwa part of this campaign.
Tulikuona pia Rolling Stone walikuandika vizuri sana sana sana.
Yes.
Ile inatokeaje au na ilikuwa surprise tu?
Asante. Pia ile nayo ilikuwa surprise. Yani vitu vyote vinavyotokea vinakuwa surprise, lakini mimi hao yote inatokana na kazi ambazo tunafanya mimi na my team, na inatokana na ile campaign ambayo nilikuwa nimewekwa. Maana ya Rolling Stone, kuwekwa Rolling Stone imekuja juzi baada ya kuwa kwenye campaign ya Apple Music. So kwa hiyo matunda, kazi ambayo tumeifanya na ile campaign ambayo inafanyika, matunda yake yanaanza kujileta.
Bana, hongera sana. Nini ambacho unacho cha kuambia mashabiki wa muziki nyumbani ukiwa unaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwenye maeneo kama haya?
Kwanza kabisa ninawapenda sana, wategemee mziki mzito wa kweli unaogusa roho, yani zaidi na zaidi. Wategemee kuniona mimi Heavy nikiwa kwenye next level, nafasi kubwa kubwa za duniani, kwa sababu bila wao mimi mpaka hapa nisingekuwepo hapa nilipo. Na nawashukuru watu wote ambao wananisupport, medias, Simulizi na Sauti, especially you guys mnanisupport always, hamjawahi kunitupa. Thank you so much.
Umemsikia Hevi amefunguka kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kwa upande wake. Ni kitu kikubwa kabisa kuwepo kwenye jalada hili, lakini pia kile ambacho alikifanya kwenye episodi ya 94 ni kitu kikubwa sana, na hii inaendelea kufungua milango zaidi na zaidi kwa upande wake kimataifa na kufanya vizuri kwake, ndipo ambapo Tanzania kimuziki inaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. So tunatamani kuwepo na wasanii wengi sana wanaofanya vizuri kimataifa. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.